Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Allah waingize peponi pasina hesabu, na Allah subhanahu wa ta'ala awakutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ajalie mizani yenu ya kheri siku ya Kiyama iwe juu zaidi kuliko ile mizani ya shari. Kwa nini nimeombea dua watukufu wa Islamu? Ni ajaban, yani Muislamu aje aombe nafasi ya kuzungumza tu alafu apewe tu kiwepesi, kitu ambacho ni kigumu sana kwa sasa hivi. Sisi kweli ni wageni, sisi tunatokea Dar es Salaam, lakini hatukuja kwa ajili ya kuja kuzungumza msikiti huu, la hasha. Hapa juu kuna kata inaitwa kata ya Katogoro kama sikosei, Matogoro. Pale kuna madrasa imefunguliwa inaitwa Madrasa fi Sabilillah. Hii madrasa alikuja kuifungua katibu wa wilaya wa BAKWATA. Sisi tulikuja kwa ajili ya kusapoti lile jambo, na tukiwa na chombo chetu hiki cha habari kwa ajili ya kuwaambia Waislamu kwamba kuna nini kinaendelea sehemu ya Songea, sehemu fulani, kulisapoti lile jambo. Tumetokea kweli Dar es Salaam, lakini baada ya hapo mwenyeji wetu akasema basi piteni japo msikitini muwasalimie waumini. Lakini sehemu zingine wakasema bana, hapana, tukae kwanza, mkipita msikitini mnataka muzungumze nini? Ni haki yake akae siku tatu, baada ya hapo ndo uanze kukaa sasa kumuuliza bwana, wewe unaondoka lini? Umeona kwa umuhimu wa mgeni. Na Mtume akasema wakirimuni wageni, hakika wageni ndani yake wakirimu kuna baraka. Sawa sawa jamani, watukufu wa Islamu, wale ambao wana haraka niwaambie msubiri. Nini kinachonifanya au kilichotufanya tupite msikitini, tutamani kupita hii Songea nzima misikiti yote tuzungumze kitu gani? Pale kwenye kongamano pale kwenye uzinduzi wa ile madrasa kulikuwa na watu mbalimbali wakizungumza, wakifanya mazungumzo, nikiwemo mimi pia nilipata nafasi ndogo tu ya kuzungumza na waumini kama dakika 10 hivi. Tukio hili ni la ajabu lililotokea pale, ndo tunatamani tuwaambie nyinyi hamjui kwa sababu endagana hamjahudhuria pale. Sio limetokea huko tulipotoka, kwa sababu hata watu wa pale nilokuja nao wapo, maana nikiongea urongo watakuwa wananisikia. Sawa sawa jamani. Hata nyinyi kama hamkuja, ina maana kuna baadhi hata watu wawili watatu watakuwa wamekuja katika lile jambo. Mimi nilikaribishwa kuzungumza kidogo, nikawaambia jamani, mimi nataka niwaonyeshe muujiza wa Qur'ani ulivyo. Sawa sawa. Nilisoma dua, lakini sikuisoma dua, nilisoma aya. Lakini Qur'ani ilivyo, ukiipeleka kwenye dua ipo, ikibakiza kwenye Qur'ani yenyewe kama yenyewe ipo. Umeshanifahamu vizuri? Yaani ukisema nasoma kul a'udhu birabbin nas, ya rabbi niondoshe hiki, Allah anaweza kukuondoshea. Tumefahamiana vizuri eh? Niliposimama pale katika mimbari nikasema naomba watu watatu tuwaonyeshe muujiza wa Qur'ani. Tutawasomea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atawaponya sasa hivi kwa idhini yake. Sawa sawa jamani. Wakisema hivyo wanasema kweli. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Sasa walisimama mwanamama mmoja alisimama na bwana mmoja na mtu mzima, walikuwa watu watatu. Sasa yule mtu wakati ambaye simama, yeye alikuja na maradhi ya tumbo. Nikamwambia insha Allahu taala, kwa idhini yake Allah utapoa sasa hivi. Nikamwambia likamate tumbo lako. Mimi nilisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi nasoma zile aya, pale kwenye ile eneo jirani kuna bwana mmoja ni Mkristo, yeye sio Muislamu. Hili ndio nataka niwaambie na mjue, sio kumsomea huyu kupona. Sisi Waislamu kwa Waislamu hatuna mashaka na kitabu chetu, au sivyo Waislamu? Labda tu ule udhaifu wa imani na yakini ya kweli ndio tumepungukiwa nayo, lakini kuwa na ile sema kwamba kitabu hichi hakiwezi kuponyesha, kila mtu analijua kwamba Qur'ani inaponyesha, ila sasa ipatikane ile yakini na tawakuli ya kweli. Hapo ndo tunapishana viwango. Kuna mwingine tawakuli yake ya kweli akikugusa tu kweli unapona kweli.
Baada ya kumsomea yule bwana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile nyumba jirani kuna bwana mmoja, yeye ni jina limenitoka, anaitwa nani? Patrick, anaitwa Dr. Patrick. Tena ni daktari katika hizi elimu za kisekula hizi. Huyo bwana anafanya kazi kwenye makaa ya mawe, kwenye migodi ya mawe. Amefanyiwa operation wa tumbo lake kutokana na masala ya tumbo. Kile kidonda kina muda wa siku 16 bado hakijafunga na kinatoa maji na damu. Kipindi yuko ndani amelala kwenye kitanda chake, akasikia, kwa sababu tulikuwa tunatumia spika zile kubwa, ninapomwambia yule kijana likamate tumbo lako, akasema ah, na mimi nakamata. Yeye sio Muislamu, lakini yuko nyumbani kwake na wala hayupo kwenye ile hadhara. Na insha Allahu Taala, Mungu akitupa nguvu na pumzi na uwezo, insha Allah yule bwana tutakuja naye, tutamleta hapa siku moja kama atatukubalia. Na pia yule bwana baada ya lile tukio tukafanya naye interview, mtaiona kwenye YouTube, tulikuwa tunamhoji ilikuwaje. Sallallahu ala nabi. Au mmechoka Waislamu? Tuombe dua tuondoke. Mnaona kama mmelegea legea hivi. Sallallahu ala nabi. Tukimsalia mtume tunapata thawabu. Tusipomsalia mtume huenda tukapata hasara, kwa sababu mtume sallama alipanda kwenye mimbari ya miarabu yake, ngazi ya kwanza akasema ami, ya pili akasema ami, ya tatu akasema ami. Katika maswala alipoulizwa kwa nini umesema hivyo, akasema ole wake yule mtu, mimi naswaliwa alafu yeye hata habari, huyu amepata hasara. Sasa sisi tukisikia salatu ala nabi, na ndiyo swala ambayo mtu anaswalia pasina udhu. Kokote ukisikia tu swala la nabi, wewe Allahumma salli, hata kama huna udhu. Swala la nabi. Watukufu wa Islam, baada ya kumwambia yule kijana Patrick kamata, yule ambaye nilikuwa namkusudia, yule bwana Patrick kule ndani alikamata tumbo lake namna hivi, ile sehemu inayouma, kisha akasema, ewe Mungu, hiyo dua inayosomwa hapo na mimi niponyeshe. Sio Muislamu. Baada ya kumaliza yale maneno, alihisi kama kuna kitu kinashuka kutoka tumboni kwa spidi kinaenda chini. Baada ya pale yule bwana kuangalia nakuta damu na maji pamekauka, na akaanza kutembea muda ule ule. Sallallahu nabi. Tumekaa siku ya kwanza, ya pili nafikiri, kumbe yule bwana anamtafuta mwenyeji wetu wa pale aonane naye amhadithie kilichomtokea kule ndani. Akaja akauliza, bwana fulani nitampata? Bwana Ahmed nitampata? Akasema Sheikh akamuuliza wa nini? Sasa hivi tuna majambo kidogo, akasema na shida naye. Kweli ilivyofika jana, bwana Ahmed akaenda kumsikiliza, akasema unasemaje? Wallahi nimekuja kutoa shukurani Sheikh. Nimekuja kutoa nini? Mimi hichi kidonda na siku ya 16 nishameza vidonge na bado kinatoa maji nilichofanyiwa operation. Ile dua aliposoma nilifanya mkono wangu hivi, ni mkono mmoja nilishika sehemu ya operation, mkono mmoja nikaelekeza kule anaposoma dua, nikamwambia Rabbi, hiyo dua na mimi nione. Kwa yeye sema Mungu nione na mimi hiyo dua, kama kweli amesema hiyo dua inaponyesha sasa hivi na mimi niponyeshe. Mtaiona hiyo interview tulioifanya iko YouTube, na mtaweza kuandika tu Maalim Shabani, mtakuta matukio zima tukiwa tunamhoji na namna alivyokuwepo akihadithia Qur'ani ilivyomponya. Sawa sawa, tukufu wa Islam. Tukasema hili ni jambo adhimu na ni jambo kubwa sana, si jambo la kawaida. Yaani anasomewa mwingine, mwingine huko kasikia tu naye akamwambia Mungu hicho kisomo na mimi, halafu isitoshe mtu mwenyewe si katika sisi Waislamu. Hili ni jambo la kawaida eh? Huu ndio muujiza wa Qur'ani, watukufu wa Islamu. Sasa mimi nawaambieni pia kwa kukazia, jambo hili linatakiwa lisapotiwe kwa nguvu kubwa. Kama ingelikuwepo sisi tuna nguvu zaidi, lilitakiwa lisapotiwe kwa nguvu, kwa sababu kilichotumika hapa si uchawi, si ushetani, wala si mazingaombwe, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, watukufu wa Islamu. Na hapa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutachagua watu watatu pia tutawasomea maneno ya Mwenyezi Mungu, na insha Allahu taala watapoa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona msemi amin? Waislamu wote tumechoka hivi. Allah tufanyie wepesi insha Allah taala. Watukufu wa Islam, Qur'ani ni muujiza na Qur'ani ni tiba. Allah sema katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allahu akbar. Lakini nani anayeweza kuifanya Qur'ani ikawa tiba kweli? Ni mimi na wewe. Na ni nani anaweza kuifanya Qur'ani isiwe tiba? Ni mimi na wewe.
Au sivyo jamani? Ni nani ameshikwa tuna tumbo haraka akasema jambo la kwanza tu lete maji, lete surati Fatiha, somea, kunywa, alafu nione. Lakini jambo la kwanza tutakimbilia kwenye panado. Uongo kweli? Rimba kwa dokta, bwana tumbo limenishika, dawa gani nitumie hapa haraka haraka? Kashasahau kwamba Mungu kasema kwamba hii Qur'ani ni ponyo, na Mungu hana historia ya kuongopa. Inna wa'ada Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli. Kwambieni jambo hili kweli, basi hilo jambo ni kweli. Sasa sisi ndio tutakayefanya Qur'ani iweze kuwa shifaa na Qur'ani isiwe shifaa. Na Qur'ani hiyo hiyo wanaitumia watu ambao si katika sisi na pia wanafanikiwa. Watukufu wa Islamu, mimi sijakusudia kutoa mawaidha wala kufanya mazungumzo marefu sana nikawachosha watukufu wa Islamu. Mimi nataka niwasomee maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watu watatu. Hapa sasa hivi nani kichwa kinamsumbua? Yaani hapa sasa hivi hapa kaja kuswali na kichwa kinamuuma. Nani? Usione haya shehe. Nikisema hivyo watu hawajisikilizia kwa hata pale nilisema hivyo mtu akasema nitoke au nisitoke? Watukufu wa Islamu, hatufanyi mazingaombwe, hatufanyi maigizo, wala hatutaki kusema mimi nawauliza kwa sababu nyinyi hapa mnijui. Uongo kweli? Kuna mtu anayenifahamu mimi hapa nyinyi? Mzee hapo kichwa kinauma. Eh? Mzee usiogope, itikia vizuri. Kichwa kinauma. Sasa hivi hapo kinauma. Njoo mzee wangu. Njoo mzee wangu, Allah atakuponya sasa hivi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Mzee kichwa sasa hivi kinaona onekana kinauma kweli, maana hata ya macho mbona cha moto sana sheikh. Sogea hapa sheikh. Allahu akbar. Unaitwa nani sheikh?
Said.
Sheikh ya Sayyid. Hichi kichwa kinauma kweli, maana nakishika tu nakiona cha moto. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya rabban nas adhhib al-ba'sa ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Sheikh Saidi, naomba nikuulize, kichwa chako bado kinauma?
Naona kama kuna afadhali kidogo.
Kama kuna afadhali kidogo. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Ya Rabbi anta shafi ana sabab ash-shifa min indika ishfi 'abdika al-ana bi'idhnika ya Allah. Sheikh Saidi, hebu kisati tena kichwa chako. Fanya fanya hivi. Maumivu bado yapo ya kichwa? Amna kabisa. Au nimekupanga mzee wangu? Sallallahu nabi. Watukufu wa Islamu, hapa watu wamebaki njia ya panda hapa. Yaani ushangaaji huu watu wamebaki njia ya panda. Huyu bwana kweli au ana majini yake anatembea nayo anataka kutuchezea akili? Au ana maruhani yake anatembea nayo anataka kutuchanganya akili? Waislamu, mimi naapa kwenye mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa, wallahi thumma wallahi, kama mimi natumia maruhani, mashetani ya kimaruhani au mashetani au wengine wanasema nini, kuna msemo mmoja unaitwa wanasema mahadimu, sio wa kijini, ndio ninawatumia kuwaponya watu. Allah subhanahu wa ta'ala niharamishie kuingia peponi. Semeni amin. Kama hili nalitumia hapa kalamullah, maneno ya Allah, bil yaqini wa tawakkul, kwa yakini ya kweli na tawakkuli ya kweli, Allah nisimamia niingize peponi, na iwe ni sababu ya hidaya watu kuingia katika dini ya haki kwa kupitia matukio haya. Mbona mmetia kinyonge? Semeni amin. Kwa sababu nimeyapakia hapo hicho na nimesema hivyo, ni waondoe shaka. Mimi sina mashetani ya kijini na wala sioteshwi sijui fanya hivi, bali nimesoma maneno ya Allah na kwa tawakkuli ya kweli. Sawa sawa Waislamu. Mzee Saidi, nakuuliza tena kwa mara ya tatu, kichwa unakisikiaje?
Sawa.
Kipo safi? Mwenyezi Mungu akuzidishie na asikirudishe tena hicho kichwa. Usisahau kuswali rakaa mbili, mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, kichwa hichi umekiponya wewe na nakuomba usikirudishe tena, kwa sababu Allah asema katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni. Sheikh, ukitoka hapa baada ya mazungumzo, swali rakaa mbili, mwambie ya Rabbi ashkuruka, ninakushukuru kwa shifaa hii ulionipa. Mimi ni sehemu ya sababu, wala sijakuponya. Sawa shekhe, Allah akufanyie pesi. Kakae mzee. Watukufu wa Islamu, hili nilitaka nilifanye na niwaambie.
Kwamba hii Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaweza kupita wewe unavyojua. Sawa sawa, tukufu Waislamu. Bado tunataka mtu wa pili na mtu wa tatu.
Mgonjwa yule pale, kijana wa zamani yule miguu yule pale kwenye shati jekundu.
Yupo?
Huyo mzee Salum anaitwa.
Ah, kumbe kijana wa zamani huyu. Umenichanganya kidogo. Mzee Salum. Au yupo mbali kidogo. Mzee Salum, hem njoo bwana hapa. Miguu ya umma sio? Haya, njoo bwana. Haya. Ukiwa mzee hata hapa hapa. Naam mzee. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema bwana.
Alhamdulillah.
Ehe, miguu vipi?
Inauma hiyo mchezo.
Sana. Kabisa.
Lo. Kama wili asiyokuwa na upepo.
Sasa sasa hapo ukisimama bado inaendelea kuuma sana.
Ikajichukua za moja nzima.
Hawezi.
Asiwezi.
Basi inshallah pale tutatoka pale nje kuna maji nitakupaka na nitakusomea na dua pale pale, kwa sababu nikisema nikumwagilizia hapa utaroesha katika hii kapeti. Nitakusomea na maneno ya Mwenyezi Mungu, insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Sawa bwana? Watukufu wa Islam, sisi hatuna la ziada, tunawashukuruni sana. Na yale ni maji ambayo yamefanywa kisomo, hayana chochote, hayana zafarani, hayana chochote. Sio kombe bwana, ni maji yaliyofanywa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu yeyote akitumia yale maji Allah anampa shifa ya kweli. Sawa sawa, watukufu wa Islam. Yule mwenye kuyahitaji basi anaweza kuyapata kwa shekhe pale, utakwenda kuyatumia. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akituwafikisha tukiwepo katika ile kongamano, tutafanya dua ya hadhara, alafu pia kwa uwezo wa Allah watasilimu Wakristo wengi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tusemeni amin. Unajua kwa nini watasilimu? Kwa kupitia yule ndugu yao wa kwanza, na yeye alishasema wallahi, kwa kupona huku mimi kinachofuatia hapa ni kuwa Muislamu tu. Sallallahu ala nabi. Anasema sasa kwa kupona huku, alafu tulifanyia interview akasema, mzee kakaa chini sikuchoshe sana. Kuna neno moja alilisema, alisemaje? Alisema sisi wote, sisi imani yetu tunavyoaminishwa kule, ni Waislamu mkikaa hivi tunajua mmezungukwa na majini. Alafu yule Muislamu mdogo mdogo, umri mdogo, zile kofia mnazovaa wale majini wenu ndio mnawaweka kwenye kofia. Yaani ndio tunaaminishwa hivyo. Kumbe nyi Waislamu mko tofauti na namna sisi tunavyofundishwa kule kuhusu nyinyi kumbe. Sasa mimi niko pale mmesoma, mimi niko ndani huko, wala sijakuja kwenye mhadhara, hujaniita, kwa kusikia tu yale maneno kwenye masikio yangu nipone hapo hapo, haitakuwa dini ya kweli. Sallallahu ala nabi. Amesema mimi nakukwendea shekhe, likiisha hili tu mimi nakuwa Muislamu shekhe. Jana nikamwita, nikampa na maji, nikamwambia haya nenda kayapake na haya kunywa, na inshallah taala muda wote ukitaka dua wewe njoo tukusomee. Sawa sawa jamani. Na kwenye ule muhadhara kama Allah atatuwafikisha litakuwepo lile kongamano, tutampa nafasi kwenye ile mimbari asimame na aseme. Tumefahamu vizuri eh? Kwa sababu yule si ni wa kwao, hatujamsilimisha, tutamwambia kaa hapo, sema, waambie watu kwamba hichi kitabu kina nguvu kiasi gani. Na si hilo tu, katika Wakristo na wasiokuwa Waislamu mimi nishawasomea maneno ya Allah na wakapoa maradhi yao, ni wengi, hawana idadi. Kwa sababu pia mimi nipo katika kituo cha tiba, kama mshaikusikia Ummu Shifa, Ummu Shifa kipo pale Dar es Salaam, kata ya Chamanzi. Kuna siku nilikuwa African TV Swahili nafanya kipindi live kwa wale wanaopenda kuangalia TV zile, TV ile ya Kiislamu. Nilikuwa live na nilifanya kipindi live pale. Mshanifahamu vizuri eh? Nishai kumfanyia mtu dua na kwa idhini ya Allah akamponya huko alipo. Watukufu wa Islamu, sijakuja kujinadisha kwamba mimi msomaji wa dua, la, na waelezeni tu kwamba shughuli zangu ambazo ninazozifanya. Mwingine anasema anaanza kujipigia debe sasa, au sivyo? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuondoshe mashakili na atukutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazuri yaliyozungumzwa hii ni taufiki ya Allah, na yale makosa yaliyozungumzwa hii ni nafsi na shetani. Mwenyezi Mungu anisame, na nyinyi pia kama kuna sehemu nimeteleza mnisame kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.